Wakati mwingine tena tunapata fursa ya kukutana tena katika exclusive interview na mtumishi wa Mungu Joshua Moto Ulao, mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akifanya na akitoa huduma sehemu mbalimbali. Leo tuko naye hapa ndani ya ofisi za Come TV Tanzania. Tutazungumza mengi juu ya huduma kama mtumishi, lakini pia tupate kwanza kujua jina lake kwa ujumla na kwa nini alijiita Moto Ulao. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Kwanza ni wasalimu kwa jina la Yesu, na moja kwa moja niende kwenye swali la kwa nini Joshua Moto Ulao. Kimsingi majina yangu mimi naitwa Joshua Bashiru Musa, na hili jina Moto Ulao ni watu walipoona kazi na namna watu wanavyofunguliwa, wachawi wanavyoacha uchawi, waganga wanavyochoma ganga zao, na ndio wakanipa jina la Moto Ulao. Lakini nakumbuka siku moja kwenye mkutano, tulikuwa mahali fulani tunafanya mkutano, binti mmoja ambaye alikuja ni mchawi kwenye mkutano. Wakati ninaomba moto wa Mungu ushuke, na nikawa natumia andiko lile ninasema Yesu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Nikaona binti yule katikati ya mkutano ni kama mtu aliyewaka moto, kakimbia katikati ya watu na akaja mahali ambapo nimesimama. Na nafikiri kwa wale wanaofuatilia kwenye TV yetu ya Joshua Moto TV wanaweza wakakutana na tukio hilo. Kwa kuanzia pale watu wakasema huyu ni moto ulao. Kwa jina la Joshua Moto Ulao likaanzia pale kulingana na kazi ambayo Mungu aliifanya.
Amina sana, amina. Na nadhani umeelewa kuhusiana na neno moto ulao limetokana na huduma ya mtumishi wa Mungu. Mimi jina langu naitwa Mr. Kam ambaye tutakuwa pamoja katika eneo hili. Kama una any comment, una jambo lolote ambalo pengine unahitaji kumuuliza mtumishi ama kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, basi unaweza ukaweka comment yako hapo chini. Mtumishi wa Mungu, kwanza tuelewe huduma hii ambayo umeianza, tupate historia kidogo.
Mimi kwenye utumishi sasa niseme nina miaka 13 kama mchungaji na mhubiri wa Injili. Na nimehubiri nje ya nchi mataifa zaidi ya 6. Na Tanzania nimetembea karibu mikoa yote. Lakini hasa kwa sasa namtumikia Mungu jijini Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Ambapo kimsingi nimeanza huduma hiyo Dar es Salaam nafikiri sina hata miaka miwili. Nimeanza 2024 kwenye mwezi wa 7. Lakini kabla ya hapo nimesimamia kanisa wilayani Karatu mkoani Arusha, na nilifungua pia Manyara sehemu moja wanaita Endasaki Gidababie, wilaya ya Katesh.
Okay. Manyara. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa niko Dar es Salaam, lakini karibu Tanzania nzima nimemtumikia Mungu, na watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, watu wengi wamekuwa wakiokolewa na kuponywa magonjwa yao. Kwa hiyo nimemuona Mungu kwa miaka hiyo yote 13 ninapokuwa namtumikia rasmi. Nasema 13 kwa sababu rasmi kuwekewa mikono kama mchungaji na mtumishi wa Mungu ni mwaka wa 2013.
2013 ndio.
Kwa hiyo kuna zaidi ya miaka 13 namtumikia Mungu kama mchungaji.
Amen.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa tu ni mhubiri na hubiri mtaani.
Kwa ulianza
Nilianza mtaani. Kwanza niliokoka, na nilipookoka nililelewa. Na aliyenilea ni nafikiri sasa hivi ndio katibu mkuu wa kanisa la DMPC Tanzania, anaitwa Matayo Jacob Sugut.
sawa sawa. Sawa sawa. Mtumishi.
Na baada ya kuwa nimelelewa ndio Mungu akanipa wito, na kufikia mwaka 2019 nikaanzisha kanisa. Kwa hiyo mimi si tu pia ni mchungaji, lakini ni askofu mkuu kwa sasa wa makanisa ya Hema la Utukufu Tanzania, Pentecoste Hema la Utukufu Tanzania.
Askofu wa kanisa. Okay.
Kwa hiyo wito huu wa kuanzisha kanisa, mimi kama askofu, wito huu Mungu alinipa mwaka 2019. Na baada ya hapo nilienda kwa yule baba yangu ambaye alinitubisha, si tunaita baba, ambaye ndio alinitubisha na Akanibariki kwamba kama Mungu amesema mimi ni nani, fanya. Kwa hiyo nilianzisha nikiwa na baraka zote za wazazi wa kiroho, na kazi ya Mungu inaendelea na watu wanaendelea kufunguliwa.